E bwana mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, basi nikusii usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea. Kubwa zaidi ni ishu nzima za usajili ambazo zinaendelea. Tayari vilabu vipo sokoni na kila timu inahangaika kunasa sajili mpya ili kuweza kusuka kikosi chake sawa. Young Africans wapo sokoni, klabu ya Simba ambayo imepitia magumu ipo sokoni nayo kuhakikisha inanasa sajili mpya za maana ili kuweza kusuka kikosi chao ambacho kimepitia magumu msimu uliopita. Dar es Salaam Young Africa wao hawataki unyonge na hawataki kupoteza kitu, wanahitaji kuchukua ubingwa mara nne mfululizo msimu ujao, hivyo wana kila sababu ya kufanya sajili za maana kweli kweli ili waweze kuwa tishio na kuweza kufanya vizuri katika mashindano yote, mashindano ya ndani lakini na mashindano ya nje kwa maana ya CAF Champions League, ligi ya mabingwa barani Afrika. Tayari sajili tano za maana zimeshatua Dar es Salaam Young Africa. Ni usajili wenye nguvu kweli kweli, ni usajili ambao utaenda kuwa tishio pale Dar es Salaam Young Africa. Mchezaji wa kwanza ni Prince Mpumelelo Dube. Huyu mchezaji tayari kila kitu kipo sawa, ni swala tu la muda ufika aweze kutangazwa rasmi kama mchezaji wa Dar es Salaam Young Africa, na taratibu zote tayari zimekamilika. Dube alitoka Azam FC. Ikumbukwe mkataba wake ulikuwa na shida na waajiri wake wa zamani Azam FC, hivyo TFF aliingilia kati juu ya mkataba ule na kuweza kusuluhisha kila kitu kikawa sawa. Hivyo Dar es Salaam Young Africa tayari washanasa sajili yake na atakuwa ni mchezaji wa Dar es Salaam Young Africa msimu ujao. Mchezaji wa pili ni Clatous Chota Chama. Wengi wamekuwa wakijiuliza Chama anaendaje Dar es Salaam Young Africa. Wengi wamekuwa wakisema kwamba Chama hawezi kwenda Dar es Salaam Young Africa na kila kitu kimekamilika. Clatous Chota Chama amesaini mkataba wa mwaka mmoja kukiwa na kipengele cha kuongeza mwingine zaidi akifanya vizuri ndani ya miezi 6. Hivyo Clatous Chota Chama atakuwa mwana Dar es Salaam Young Africa msimu ujao. Ni usajili wa pili wa maana ndani ya msimu huu wanaofanya Dar es Salaam Young Africa kuhakikisha wanafanya vema zaidi pale mbele kwenye eneo la ushambuliaji. Mchezaji wa tatu ni Chadrack Boka, huyu kutoka FC Lupopo. Huyu ni beki wa kushoto. Huyu beki anaenda kuchukua nafasi ya Joyce Lomalisa ambaye anaondoka. Hivyo Joyce Lomalisa akiondoka, basi Chadrack Boka anaenda kuchukua nafasi yake, na ni usajili wa tatu wa maana ambao wanaofanya Dar es Salaam Young Africa kuhakikisha wanasuka kikosi chao ili waweze kufanya vizuri zaidi kwenye michezo ya ndani, bila kusahau michezo ya nje kwa maana ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ikumbuke Dar es Salaam Young Africa na Azam FC ni wawakilishi kwenye CAF Champions League, huku Simba na Coastal Union wakicheza shirikisho barani Afrika. Mchezaji wa nne ambaye anaenda kuungana na wengine pale kikosini ni Philipo Kinzumbi, winga hatari kweli kweli huyu. Huyu winga anatoka pale TP Englebert Mazembe, anakuja kukiwasha Dar es Salaam Young Africa, na kwa tetesi zilizokuwepo hapo nyuma ni kwamba Philipo Kinzumbi huenda akabadilishwa na Kennedy Musonda ambaye naye anaondoka kikosini hapo. Hivyo Kinzumbi kutua kwake Dar es Salaam Young Africa kutaongeza safu ya ushambuliaji kuhakikisha Dar es Salaam Young Africa inafanya vizuri eneo la mbele na kupata magoli mengi zaidi chini ya kocha Miguel Angel Gamondi kuhakikisha wanafanya vema zaidi hawa wachezaji kweli kweli. Yanga inahitaji kufanya vizuri katika mashindano yote, inahitaji kuwa tishio ndani na nje ya nchi, hivyo ana kila sababu ya kufanya usajili wa maana. Mchezaji wa tano ni goalkeeper Yona Amos, huyu kutoka Tanzania Prisons ambaye amefanya makubwa ndani ya msimu uliopita, hivyo Dar es Salaam Young Africa wameona uwezo wake na kuweza kumchukua. Yona Amos anaenda kuchukua nafasi ya Metacha Mnata ambaye anaachana na klabu hiyo kwa kuwa hajafanya vema na kocha Miguel Gamondi hajamuonyesha kile kitu ambacho yupo nacho, hivyo Yona Amos anaungana na Djigui Diarra ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, pia na Abutwalib Mshery kuhakikisha wanahakikisha lango lipo salama la klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Hivyo hao ni wachezaji watano ambao tayari usajili wao umekamilika. Mchezaji wa kwanza ni Prince Mpumelelo Dube, mchezaji wa pili ni Clatous Chota Chama, mchezaji wa tatu ni Chadrack Boka kutoka FC Lupopo, mchezaji wa nne ni Philipo Kinzumbi huyu kutoka TP Englebert Mazembe, na mchezaji wa tano ni Yona Amos. Nini maoni yako kwa kikosi hiki ambacho kitaundwa na wachezaji wapya ambao wamesajiliwa tayari na klabu ya Dar es Salaam Young Africa? Tuandikie kwenye upande wa comments, lakini pia kama ndo kwanza unajiunga nasi basi nikusii usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.